Yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Punguza deski kidogo. Bwana asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake ulio mkuu. Mungu wetu ni mkuu sana. Ni Mungu anayetupenda mno. Bwana asifiwe. Leo ni Jumapili ya pili baada ya ufunuo, na tunaongozwa na wazo kuu hili, uwezo wa Mungu kati yetu. Nami nataka tuendelee na somo letu, uhusiano wa mtu na madhabahu inayopokea sadaka. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu au watu na madhabahu ambayo inapokea hizo sadaka. Kumbuka, lengo kubwa ni tujue madhabahu hii ya Mungu. Mungu huyu tunayemtumikia na kumwabudu, tunataka tuijue madhabahu yake hii. Wakristo wengi sana hatujui utendaji kazi wa madhabahu hii ya Mungu, lakini ni vizuri kila Mkristo akajua madhabahu hii, namna ambavyo inaweza ikafanya kazi, namna ambavyo inaweza ikampigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu hii ya Mungu ndio inayotuwezesha kuwa na uwezo au uwezo wa Mungu uwe kati yetu. Madhabahu hii ya Mungu. Pasipo madhabahu hakuwezi kufanyika kitu chochote. Lazima kuwe na madhabahu ili mambo ya Mungu haya pia yafanyike. Neno hili uweza ni nguvu ya Mungu inayomwezesha mtu au watu kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Ndiyo maana ya neno hili uweza, ni nguvu ya Mungu inayomwezesha mtu au watu kufanya mambo yasiyo ya kawaida, na wengine wanasema mambo ya kimungu. Kitabu kile cha pili cha Wafalme sura ile ya 4, somo ambayo tumesoma leo, kitabu kile cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7, anasema maneno haya: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminia mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanaye hao, wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yamekoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana asifiwe. Tunaona madhabahu hii ya Mungu aliye hai jinsi ilivyotatua tatizo la yule mama ambaye mume wake alikuwa amekufa na aliacha deni na alimwachia na watoto wawili, na mwenye deni lile anayedai alikuwa amekuja kwa yule mama ili aweze kuchukua watoto wake kama watashindwa kumlipa hilo deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mama huyu hakuwa na mahali pengine pa kukimbilia. Hakuwa na mahali pengine pa kukimbilia. Alikimbilia kwenye madhabahu ya Mungu huyu aliye hai. Madhabahu ya Mungu huwezi ukaiona, lakini utaona watumishi wanaokaa kwenye hiyo madhabahu, na watumishi wale wanasimamia mambo haya ya kimungu. Na unapoenda kwenye madhabahu za giza, kuna watumishi ambao wanakaa kwenye hizo madhabahu, na wale watumishi wanasimamia mambo ya huyo aliyewapa nguvu ya kufanya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine unajiuliza maswali, kwa nini mama huyu alienda kwa nabii? Kulikuwa na uhusiano kati ya madhabahu ya Mungu na yule mume wake, na unaona anaeleza kwamba mume wangu alikuwa mcha Mungu. Na nisikia anachokwambia. Bwana asifiwe. Kulikuwa na uhusiano pale kati ya madhabahu ya Mungu huyu aliye hai na yule mume aliyefariki. Ndio maana mama huyu baada ya mwenye deni kukuja kumwambia naomba unipe nachokudai, hakuwa na mahali pengine pa kwenda, ilibidi akimbilie kwa nabii. Kwa nini? Mume wake alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anamwabudu Mungu yule, alikuwa anamwabudu Mungu aliye hai. Na dunia hii unavyoiona, watu wanapopita kwenye matatizo wanaweza wasiende kwa Mungu, inategemewa na mahusiano gani na madhabahu ya Mungu huyu. Wanaweza wakaenda kwenye madhabahu hizo za giza ili wapate msaada. Kwa nini? Kwa sababu ndiko walikotengeneza mahusiano na madhabahu hiyo. Na nisikia anachokwambia, aliyetengeneza mahusiano na madhabahu ya Mungu aliye hai, haraka haraka akiwa na shida anakimbilia kwa Mungu, anaenda kupiga magoti. Angalia muujiza uliotendeka. Na nabii alimuuliza una nini nyumbani? Akasema nina chupa ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa madhabahu ya Mungu ina mambo yake. Mambo yake ni mambo ya ajabu sana. Inaweza ikatumia kitu kidogo tu kufanya kitu kikubwa. Shetani hawezi mambo haya, anajaribu tu kuigiza, lakini ni Mungu peke yake. Unaona chupa hii ya mafuta Imeleta mabadiliko makubwa kwa yule mama. Hakuishia tu kulipa deni, maana yake alipata na mtaji pia wa kuendeleza maisha yake. Mmesikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka uone madhabahu hii ingekuwa ni madhabahu ya shetani, ingemlazimisha kurudi kule. Kawaida madhabahu ya Mungu kurudi ni wewe mwenyewe ukitaka, lakini ni lazima urudi, ila mpaka uamue. Sasa madhabahu za giza zinawataka watu warudi kwa lazima. Wasiporudi wanaweza wakaondoka duniani. Wanaweza wakaondoka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Jana juzi nilikuwa napata ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alienda kwa waganga katika mji wako huu wa Makongolosi, na yeye alikuwa anataka chimbe dhahabu. Na mganga yule alimwambia utapata mali, lakini ukipata inabidi urudi hapa kuja kushukuru. Yule kijana alifanikiwa sana. Baada ya muda akapata dhahabu nyingi sana, akaanza kujenga na nyumba yake. Lakini ghafla akaanza kuumwa. Alianza kuumwa mguu mpaka ameenda amekufa, wamemzika. Sasa sitaki nikwambie, yalikuwa mambo mengi ya ndani, lakini katika mji huu unaoona amekufa yule kijana na wameenda kumzika kwao. Na waliporudi kwa yule fundi, yule mganga aliyemsaidia kupata dhahabu, akasema mimi sikufanya hivyo. Mimi nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Angeenda kwenye madhabahu ya Mungu hata asingerudi, Mungu angemwacha, kwa sababu Mungu ni wa tofauti kidogo. Mimi nisikia watu wa Mungu anachokwambia. Bwana asifiwe. Sasa Jumapili iliyopita tuliangalia madhabahu mbili za shetani, na tuliangalia madhabahu hii ya wafu, na tuliona madhabahu hii inavyofanya kazi, namna inavyotengeneza uhusiano na watu. Kumbuka nilikwambia madhabahu za giza huwa zina tabia za kushirikiana. Naona huyu kijana ameenda kwa mganga yule na akamfanikisha, lakini baadaye madhabahu ya wafu imemchukua, imemweka huko kwenye ile madhabahu. Bwana asifiwe. Tuliona namna madhabahu hii inavyofanya kazi na namna ambavyo watu wametengeneza uhusiano na madhabahu hii. Niwakamata watu tunao huko kwenye makanisa kila Jumapili wako huko, lakini unawatazama unaona ni kama watu waliokufa, hawaelewi chochote, hawaelewi juu Mungu anavyofanya kazi. Neno la Mungu kwao sio msaada, maombi kwao sio msaada. Wanaweza wakayatamka maombi, wana mistari mingi ya Biblia ndani ya vinywa vyao, wanatamka usiku na mchana mistari hiyo ya Biblia, lakini haiwapi majibu ya maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu hii inawaua, inawapa nguvu ya kutamka mistari, lakini haiwapi nguvu ya kuwa na neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Lakini pia tuliangalia madhabahu nyingine hii, tukasema madhabahu hii ya magonjwa, hii madhabahu ambayo nayo inashika sana maisha ya watu. Bwana asifiwe. Na tuliona jinsi ambavyo madhabahu hii inawapa watu magonjwa. Kwa nini madhabahu hii inawapa watu magonjwa? Inawapa watu magonjwa ili warudi kwenye madhabahu nyingine ambazo ziliwadanganya kwamba zinawaponya au zinawatibu, lakini zile madhabahu ziliwadanganya. Madhabahu ya Mungu peke yake ndio inaweza kuponya. Madhabahu nyingine zote zinafunika tu magonjwa. Nimesikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine madhabahu hii ya magonjwa hii ina tabia ya kutoa magonjwa ya kufanana kwenye ukoo au yanaitwa magonjwa ya kurithi. Unaweza kukuta kila anayekuja baada ya muda fulani unasikia amekufa kwa tatizo lile lile. Kama ni ugonjwa wa mafigo, utakuta unakuja unatokea kwa baba, na baada ya miaka kadhaa ugonjwa ule unakuja unatokea mahali pengine. Na ukiwauliza wanakuambia kwamba hata fulani aliumwa ugonjwa huu naye akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo tabia ya madhabahu hii, inasimamisha magonjwa huko yanayofanana. Kwa nini inasimamisha magonjwa? Inataka watu warudi kwenda kwenye hizi madhabahu, kwa sababu hawa watu walipozaliwa hawakuwa Wakristo, walienda kwenye familia zao. Familia zao zilikuwa na utamaduni wa kutambika na kutoa sadaka kila mwaka. Iwe ni sadaka ya wanyama, wanaweza wakatoa ng'ombe, wanaweza wakatoa mbuzi, wanaweza wakatoa kondoo, na kila mwaka wanakutana chini ya miti. Sasa wamekuja wamekuwa Wakristo wa jina, sio Wakristo ambaye Yesu yuko ndani. Wameacha mambo haya. Kwa hiyo shetani anasema mtarudi tu huku, tutawarudisha kwa njia nyingine. Na kweli wanarudi. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na nisikia anachokwambia. Ngoja tuendelee mbele tena leo kidogo. Leo nataka tuiangalie tena madhabahu moja ya mwisho. Ziko saba nimekwambia, lakini siwezi kuzitaja zote kwa sababu ya muda. Tuangalie madhabahu hii nyingine, madhabahu ya nne hii. Madhabahu ya nne hii inaitwa madhabahu ya uzinzi na uasherati. Inaitwa madhabahu hii ya uzinzi na uasherati. Hii nayo ni moja ya madhabahu kubwa, imesambaa dunia nzima na imekamata maisha ya watu wengi sana. Madhabahu hii utaikuta kila kona huko duniani. Utaikuta madhabahu hii. Ukienda kwenye siasa, utakuta wanasiasa wanaitumia madhabahu hii. Ukienda kwenye elimu, utaikuta hii madhabahu wanaitumia. Ukienda huko kwenye kilimo utakuta hii madhabahu watu wanaitumia. Ukienda kwa wafanya biashara huko utaikuta madhabahu hii wanaitumia. Lakini madhabahu hii ya uzinzi na uasherati inatumiwa mpaka na baadhi ya watu wanaojiita watumishi wa Mungu, wanaitumia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilikuwa naelezwa habari za chuo kikuu kimoja, sitaki nikitaje, katika nchi yako hii ya Tanzania, jinsi ambavyo wasichana wale wanatembea na wale walimu wa chuo ili wawasaidie kupata matokeo mazuri kwenye mitihani yao, na wanafaulu kweli. Wakija huko duniani wanaonekana wamefaulu, lakini nenda kawape kazi wafanye kile walichokisomea, hawawezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu walipita kwa ngono. Hawakupitishwa na Mungu, walipitishwa kwa kutumia miili yao, na wao wakafikiri wanafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa hii ni madhabahu moja mbaya sana na uharibifu mkubwa. Madhabahu hii imekamata watu hii wakiwa kwenye ndoa zao, imevuruga ndoa za watu hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno hili uzinzi, uzinzi unamhusu mtu aliye kwenye ndoa yake alafu akaenda nje ya ndoa. Ndio maana mtu anaitwa mzinzi. Mmenisikia mtu wa Mungu ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Uzinzi unamhusu mtu aliye kwenye ndoa yake alafu akaenda nje ya ndoa yake. Lakini tunatakiwa tujue kwa nini huyu mtu yuko kwenye ndoa na ameamua kuoa, alafu kwa nini anatoka nje? Na kama ameamua kuolewa, kwa nini anaenda nje? Kuna madhabahu inayomvuta, inamwambia nenda, nenda, na hana ujasiri wa kuikataa, atakwenda tu. Hizi madhabahu zina nguvu, asikudanganye mtu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa kuna neno nyingine hili, uasherati. Uasherati unamhusu mtu ambaye hajaolewa au hajaoa, huyu anaitwa mwasherati. Sasa na madhabahu hii ya uzinzi na uasherati ndio madhabahu iliyozaa watu wanaoitwa malaya huko duniani na watu ambao wanaitwa makahaba. Imezaa madhabahu hii na wazaa watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kumbuka jambo hili, kumbuka kwamba tunazungumza uhusiano wa mtu na madhabahu hii inayopokea sadaka. Tunazungumza uhusiano wa mtu na madhabahu inayopokea sadaka. Mahali panapotolewa sadaka kuna uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza mahusiano ya watu na madhabahu hiyo. Wale wanaotoa sadaka kwenye madhabahu hiyo, uko uwezo mkubwa wa kutengeneza uhusiano na hizi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Hesabu sura ile 25, kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema maneno haya: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Ngoja nirudie maneno haya. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Alafu pana mkato pale, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Sasa hesabu inatuonyesha namna Israeli walivyojikuta wameunganishwa na madhabahu hii. Kwa nini waliunganishwa? Hawa watu walitoa sadaka kwa miungu yao, alafu wakawaalika wale Israeli ambao walikuwa wanatoka Kanaani wanakwenda Misri, wanatoka Misri wanakwenda Kanaani. Kumbuka hawajafika wanakokwenda. Na nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wamekaa kwenye mji ule ambao unaitwa Moabu, na kulikuwa na mfalme wake pale kwenye mji ule. Unanisikia mtu wa Mungu? Sasa huu mji inaonekana kabisa kwamba ulikuwa unatawaliwa na mambo ya falme nyingine, mambo ya giza yalikuwa yanatawala pale. Nao wamekaa hapo, lakini hao jamaa walipoandaa sadaka zao, wakawaita hawa Israeli, wakawaalika, wakaenda wakala sadaka zile. Angalia, walipokula zile sadaka, Biblia inasema ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori. Alafu anazungumza hasira za Bwana zikawaka. Sehemu nyingine Biblia inasema Mungu akawakasirikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoona miungu inatajwa, unapoona sadaka inatajwa, uwe na uhakika madhabahu inakuwepo hapo. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Ukiona miungu inatajwa mahali popote pale, uwe na uhakika madhabahu inakuwepo. Na ndio maana ukienda kwa mganga yoyote, angalia neno lake atakalokuambia. Wakati wewe una shida, atakwambia tutamuomba Mungu. Sasa jifunze kumuuliza Mungu yupi, kwa sababu miungu wako wengi. Lazima akwambie Mungu yupi.
Mwambie unaomba kwa Yesu au unaomba kwa nani? Ukimwambia kwa Yesu atakukatalia, kwa sababu anajua nguvu ya Yesu, anajua uwezo wa Yesu, anajua mamlaka ya Yesu, na jina la Yesu haliwezi kutajwa kwenye madhabahu yake, kwa sababu ukilitaja anajua litaleta vurugu kubwa kwenye madhabahu hiyo, na yale mapepo na majini yaliyokaa kwenye madhabahu hiyo yataondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, walipokula sadaka hii, ghafla wakajikuta wameanza kuzini. Nini kiliwafanya wazini? Sadaka iliyounganisha na madhabahu hiyo. Na ndio maana unakuta kuna watu wanasikia kiu tu ya kufanya mapenzi, hasikii kiu ya maji, anasikia kiu ya kuzini, hata kama yuko kwenye ndoa, hata ondoka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Sasa unaona hapa anatutajia hiyo, nimekwambia kuna miungu lazima iwepo. Na madhabahu hii ya uzinzi na uasherati, madhabahu hii inafanya mambo ya ovyo sana huko duniani. Fanya mambo ya ovyo kabisa huko kwenye dunia hii. Hii madhabahu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja nikutajie mambo machache ambayo madhabahu hii inayafanya. Jambo la kwanza, madhabahu hii inawafanya watu kutembea bila ya nguo, yani uchi. Hawaoni aibu wala hawaoni haya. Ni kitu cha kawaida tu. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 mstari 26, unaona Mungu alimzuia Israeli kwamba hutapanda madhabahuni kwangu kwa daraja uchi. Anasema uchi wako usije ukadhihirika. Unajua maana ya kudhihirika ni kuwa wazi, kuonekana. Sasa madhabahu hii inawafanya watu, na wengine ni walio Wakristo kabisa, kutembea bila ya nguo zao. Hawaoni haya, ni kitu cha kawaida. Nisikia mtu nenda kwenye mji wako. Tulienda mahali fulani siku moja na katibu, nikamwambia angalia hao wadada walivyovaa. Wamevaa nguo, wenyewe wanaonekana wamevaa nguo, lakini kwa kifupi wako uchi. Nenda kaangalia kwenye mitandao ya simu, madhabahu hii inatumia mpaka hawa wanaoitwa wanamuziki, wadada wanacheza vitovu nje, mapaja nje, wanacheza kabisa, ni kitu cha kawaida, hawaoni haya. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu hii ina nguvu kwao. Na Jumapili utawakuta kanisani, na wengine wanakwambia eti ile ni kazi tu. Kwa hiyo hata uzinzi kumbe ni kazi, uasherati kumbe ni kazi. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii madhabahu inafanya mambo ya ajabu, inawafanya watoto wadogo kwa wakubwa kukaa bila nguo, kuvuliana nguo zao, hawaoni haya, hawaoni aibu. Unaweza ukaenda ukakuta binti wa miaka 16 ana baba wa miaka 70 au 60, anaona kitu cha kawaida kabisa. Kwa nini? Madhabahu hii inampa nguvu ya kufanya mambo haya. Na ukizungumza mambo haya, wengi waliounganishwa na madhabahu wanakuwa na hasira, wanatamani usiseme, wanakukasirikia. Sikutanii, haya mambo yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni tabia ya kwanza, inawafanya watu kutembea bila ya nguo, yani uchi, kama walivyozaliwa. Wanatembea mitaani huko, wanavaa nguo vifupi. Na siku moja tulikuwa tunatoka kule Matunda sina katibu, tulipoingia kwenye gari tukakutana na wadada wawili wamevaa nguo za ovyo, na wakawa wanazungumza mambo waliofanyiwa na hao wanaume huko. Mwenzi anamueleza mmoja kwamba jana nilipigwa, yani leo nimepigika sana. Sasa nimepigika, nataka kujua amepigika kwa namna gani. Lakini wametoka mji fulani wameenda kufanya biashara ya ngono kwenye mji mwingine. Ni mabinti kabisa, ni wazuri ukiwatazama sura zao. Bwana asifiwe. Sababu hii, kukutana na binti akishika mume wako, hawezi kumwacha. Hawezi. Hawezi kabisa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tabia ya pili inawafanya baadhi ya wanaume kuwa kama hawana akili. Ndio inavyowafanya. Sio mimi nimesema, Biblia inasema hivi. Na nasikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine tunahitaji kama kanisa kupona, na kama tunahitaji kupona, uponyaji lazima uje na maumivu nyuma yake. Wale wanaochoma sindano wanajua. Wanakwambia ukiona sindano haiumi ujue hiyo haitibu, inatuliza. Hawaulize manesi wako hapa, watakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikawafanya baadhi ya wanaume kuwa kama hawana akili. Yenyewe ni kitu cha kawaida kabisa kwao, inaharibu akili zao. Ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia. Angalia Mithali sura ile ya 6. Angalia Mithali sura ile ya 6 mstari ule wa 32. Anasema hivi. Angalia.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Ukiendelea 33 anasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Na usije ukasema anayatoa wapi? Bwana asifiwe. Sasa unafikiri huko duniani kutakuwa na wanaume wangapi ambao hawana akili? Wengi sana. Sasa mimi sisemi nyinyi mlio kanisani, mimi nasema huko duniani. Wengi sana. Ndio Biblia inavyosema, mtu azinie na mwanamke hana akili. Yaani Biblia inasema hana akili kabisa. Huyu anayesema ni Suleiman. Kumbuka huyu jamaa alikuwa na wanawake 700, unanisikia? Na masuria 300. Wewe hata 10 hujafikisha. Na anayesema, kwa hiyo mwenyewe alikuja kugundua baadaye, sina akili. Alikuwa anaziacha wapi? Anaacha kwa wanawake. Wewe hujaona mwanamume anaweza akatunza hawala familia yake akaitelekeza? Hujaona? Hujawahi sikia? Na akiomba nyumbani hela anakuwa mkali kweli kweli. Lakini akienda kule kwa mama yule mwingine anapiga magoti na kuomba samahani. I say, unisamehe kwa kweli. Unajua biashara ni ngumu. Januari bwana, Januari bwana, Januari bwana, Januari bwana. Anaieleza Januari, utafikia amezaliwa Januari. Lakini ni kushikwa tu, akili zake zimekamatwa kabisa. Hana akili. Ndio Biblia inachosema. Lakini anaeleza atapata fedhea ambaye haitafutika wapi maishani mwake. Au unafikiri kwa nini Mungu alikataza mambo haya? Moja ya amri zake anasema usifanye nini? Anasema usizini. Kwa nini aliyakataa? Sasa sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawafanya baadhi ya wanaume kuwa kama hawana akili. Najua wanaume wengi watanikasirikia kwa sababu nawaambia ukweli. Huu ndio ukweli. Inawafanya hivyo kwa baadhi ya wanaume kuwa kama hawana akili. Wewe fikiria na elimu yako unakwenda kushikwa na katoto kadogo kabisa kisa vichuchu vimesimama. Yakalala tu, hata maziwa yaliyosimama yanalala. Sasa kudanganye mtu. Na mengine yanaanguka vibaya kabisa, utafikiri kanda mbili. Sasa kama utamtazama mtu kwa sababu ana maziwa yamesimama, siku moja yatabadilika, alafu utafanya nini? Kwa hiyo utakuwa unaoa yaliyosimama tu, yaliyosimama, yaliyosimama. Na sasa hivi wazungu wamewarahisishia. Unaweza ukayapiga jeki ikaonekana kama yamesimama. Ziko sidiria ambazo ukivaa yanaonekana kama magumu, lakini kwa kweli yamelala. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tabia ya tatu inawafanya pia, ina uwezo wa kuwafanya wanaume wengi wazini kwa kutamani moyoni. Sio mimi nimesema, kasome Biblia. Biblia inasema hivi kwenye Mathayo 5:27, anasema hivi, kama mtu akimtazama mwanamke moyoni, amekwisha kuzini naye wapi? Akimtazama kwa kumtamani, amezini naye wapi? Moyoni. Sasa fikiria wanaume wangapi wamezini moyoni? Haujawahi ona mwanamume akipita mwanamke namna hii, unamuona anatazama, anaenda, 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 alafu akirudi anafanya hivi. Sasa unauliza analamba nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Analamba nini? Watu wanatazama wa mama, hasa kama mama amekuwa na makalio makubwa, yani watamtazama, watamtazama mpaka kujizuia, yani anashinda. Unamuona anaenda kama feni, anaenda, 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 alafu anarudi. Akirudi anasafisha mdomo, akisafisha mdomo ujue kuna maneno aliyosema, na maneno anayosema wanasikia wanasemaga hivi, mwaka huu tutakufa. Utakufa mwenyewe wala afi mtu hapa. Bwana asifiwe. Ndio madhabahu hii inavyofanya. Nafanya wanaume wengi sana kuzini kwa kutamani moyoni mwao. Unajikuta tu amezini moyoni. Alisema maneno hayo Yesu, kama mtu akimtazama mwanamke sawa kwa kumtamani, umekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia nyingine ya nne, tabia hii baadhi ya wafanyabiashara wanaitumia hii ili kupata kibali. Inawafanya wafanyabiashara watumie madhabahu hii ili wapate kibali. Kibali maana yake ni kukubalika. Mmenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanyaje sasa? Hawa wafanyabiashara wanakwenda huko, hata kama wako kwenye ndoa zao, Wanatafuta wanawake wanazini nao, na wanakuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Biblia inazungumza kwamba uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Wanachotafuta nini? Ni baraka zilizo ndani ya mwanamke, ndio wanachotafuta. Wengine wanasema wanatafuta nyota. Ngoja nikwambie, wewe hujui kati ya mwanamume na mwanamke anayependwa ni nani? Anayependwa ni mwanamke. Mwanamume kibibilia, yani unamtii. Unanisikia? Anayependwa wewe ndio unapendwa. Ndio maana wewe huwezi kumfuata mwanamume ukamwambia nimekupenda. Mwanamume anaanza kuja kwako. Ni wangapi hapa mlienda kwa wanaume mkasema ise, mimi nataka niolewe na wewe? Si alianza kuja yeye? Na alipokuja ukatekea ukalegea mpaka miguu. Si ndio? Mmenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine ninapopata nafasi ya kukaa na mabinti wa kike huwa nawaambia maneno haya, nawaambia lazima uangalie, wewe makini sana. Anaweza kaja mwanamume na hela yake. Na mji huu una mambo ya ajabu. Hapa watu wanaongwa mpaka milioni 3, milioni 4. Ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa wewe unafikiri hela, kumbe ile mwenzio anaitoa kama sadaka ambayo alitoa kwa Mungu wake. Na nimekusomea kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 25, anakuja anakupa, akikupa anakamata moyo wako. Akikamata moyo wako, huna nguvu ya kumkataa. Huna nguvu, utakuwa unaenda mwenyewe. Umenisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia habari za mtu mmoja ambaye anaagiza wanawake kutoka kule Zanzibar, anawaleta mahali fulani hapo kwenye biashara yake, anawafungia wale wanawake wote kwenye nyumba moja, amewajengea na nyumba ya kukaa jinsi alivyokuwa na hela, lakini akitaka haendi nao nje. Hapo hapo ndani kuna chumba, analala nao wote saba anavyowataka, anamwita mmoja, wewe leo njoo, na nyinyi wote mnajua kwamba huyu sasa huku shughuli inaendelea, kwa sababu si mko pale mnachezea tu simu. Watu wana simu iPhone, Google Pixel, simu za milioni 3 mabinti wanazo. Wewe unafanya biashara na simu ya 500,000 na wenzio wana simu za milioni 3, wamezipataje? Lakini akiwa nao wengi, ndivyo na yeye mafanikio yake yanavyoendelea, kwa sababu kama anao saba, unafikiri atakamata nyota ngapi? Anakamata nyota 7. Kwa hiyo usije ukafikiri ni kitu rahisi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwa nawaambia mimi kwamba angalie mambo haya, sifikiri vizuri, mambo mabaya sana haya. Jawahi ona msichana analala na mtu kwa sababu ya chips mayai. Chips tu mayai. Chakula cha siku moja kinabadilisha utu wake na heshima yake inaondolewa. Alialikwa tu akaenda. Na wenyewe wanakulaga vizuri kweli, wakesisi tukiwaalika wa baba, unamuona anakula kwa vidole namna hii, yani kama ana ukoma. Mimi namwambia tu kula, kimaliza hapo na mimi lazima nikushughulikie. Bwana asifiwe. Sasa Wakristo wengi sana mambo ya kiroho huwa hatuyajui. Watu wanafikiri tu mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida. Sio mambo ya kawaida. Hao watu wanaweza kukuunganisha na mambo haya, mambo ya ajabu kabisa haya yanaweza kukuunganisha. Na tabia nyingine ya madhabahu hii inaweza ikavunja ndoa za watu. Ndio tabia yake, inaweza ikavunja ndoa za watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia habari, sijui kama nilisema hapa, shuhuda wa mtu mmoja ambaye alikuwa anataka mtoto, amekaa na mume wake kwenye ndoa muda mrefu, alafu hawakupata mtoto. Nani wa Kristo? Nilikutana nao mahali fulani kwenye maombi. Mama yule ameumizwa, amepata fedheha. Kwa nini ameumizwa? Mwanamume alimchukua akamwambia twende kwa mganga wa kienyeji. Wakatoka kwenye mji waliokuwa wanakaa, wakaenda kwenye mji mmoja Shinyanga huko, wakaenda kwa mganga yule wa kienyeji. Na walipofika kwa yule mganga, mganga alimwambia mama huyu kwamba mtoto utapata, lakini sharti lazima uingiziwe dawa. Akataka kujua dawa unaingizaje na unaingiza wapi. Mganga akamwambia hilo niachie mimi. Si unataka mtoto, utapata mtoto. Mganga huyu akalala na yule mke, na ni Mkristo huyu dada, akalala naye mganga yule. Alipojaribu kumweleza akakataa, baadaye akajikuta amepata na usingizi. Halafu anaamka akakuta tayari mganga ameshamharibu. Akamuuliza, kwa nini umefanya haya? Naenda kukushtaki. Unaenda kumshtaki wakati ulienda mwenyewe kwenye madhabahu ya kwako, unamshtaki wapi? Unafikiri maumivu yake yalikuwa ni madogo? Yalikuwa ni makubwa. Mimi mtu wa Mungu ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaja kwenye maombi kuja kumwombea. Unaanza kumsaidia kwanza kwa sababu amekata tamaa kabisa.
Amekata tamaa mpaka anatamani kufa. Kwa nini mganga huyu ameniingilia? Sasa wale wanaoenda kwa waganga, kama mmeshinda kwenda kwa Yesu, usipende kwenda pekee, nendeni na waume zenu. Nendeni na waume zenu, nendeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wababa na wamama walioshikwa na madhabahu hii, waume zao, wake zao, si kitu cha thamani kabisa kabisa. Anaweza akawa na gari akapandisha mwanamke mwingine, mke wake hajawahi panda kwenye hiyo gari. Anaweza akawa na gari, anaweza akawa hata na pikipiki akapandisha mwanamke mwingine, mke wake hajawahi panda kwenye hiyo gari, hajawahi panda kwenye hiyo pikipiki. Sasa msinielewe vibaya, msije na tafsiri zenu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ni madhabahu hii inabeba hii uharibifu. Mtu anaona kabisa kwamba huyu ni mume wa mtu, lakini yuko hapo anajizungusha zungusha, utafikiri nyoka aliyepotea njia. Yuko hapo anajizungusha zungusha kabisa, hana uoga. Nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana asifiwe. Tuangalie jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne, madhabahu zina uwezo mkubwa wa kuzuia mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Madhabahu hizi za shetani zikipata nafasi ndani ya kanisa, zina uwezo mkubwa wa kuzuia mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Zinao uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia mfano, mchungaji unapojipanga kuzungumza mambo ya uchawi na uganga, mambo ya uzinzi na mambo ya ulevi, wewe na uhakika utakuwa na maadui wengi kanisani kuliko unavyofikiria. Siko tani? Wengi sana. Mimi mtu wa Mungu anachokwambia. Wengi sana. Sasa wakati mwingine mimi wanamuuliza Mungu, hawa watu kwa mfano wanakwaya, unakuta wanaimba kwaya. Sasa unapataje uhalali ukaa kwenye kwaya alafu wewe unazini? Si uache kwaya ili uendelee. Wewe ni mzee wa kanisa, alafu unapataje nguvu ya kuleta uharibifu kwenye kanisa? Tena uendi mbali, unazunguka humo ndani ya kanisa, na unajua kabisa huyu ni mke wa mtu, huyu mume wa mtu, lakini wewe ndio uko hapo hapo mwenyewe umejibana kabisa. Yaani umejibana utafikiri mvua inanyesha ili usiondoke. Si afu ukaacha tu kwa nyumbani mpaka pale utakapoona sasa mambo haya hayanifai, rudi kwa Mungu wako na Mungu atakusamehe. Nisikia anachoambia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi madhabahu zikipata nafasi kwenye kanisa, kwanza zinasimamisha watu ambao wanaitwa watu wenye nguvu huko duniani, wanakuwa na mamlaka huko ndani ya makanisa. Wanaweza wakakuita mchungaji, wakakwambia mahubiri hayo unayohubiri hapa hayatakiwi, hayatakiwi. Lazima waulize ninyi ni kina nani? Nani amewapa mamlaka hiyo? Watakwambia. Nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Tulipokuwa na baba askofu juzi kwenye kikao chetu fulani, akasema wachungaji wafundisheni kweli watu neno la Mungu. Ninawaambia mimi nilikuwepo kwenye kile kikao. Huyu baba askofu Kainea akasema fundisheni watu neno la Mungu. Akasema watu wengine wanakuja kanisani wamepigwa na shetani, wengine wamerogwa na majirani zao, hawana msaada. Alafu wewe unawaletea watu hadithi, itawasaidia nini? Bwana asifiwe. Sasa kwa nini madhabahu hizi zikipata nafasi huko ndani ya kanisa? Nimekwambia zinasimamisha watu ndani ya kanisa. Nenda kwenye kila kikundi, utazikuta kwenye kwaya zimesimamisha watu, kwa wazee wa kanisa zimesimamisha watu. Nenda kwenye kanisa utakuta wamesimamisha watu hao. Ndio wale unaoona wanachukia sana mahubiri ya neno la Mungu yanayogusa maisha yao, wanakuwa na hasira kweli kweli. Na usije ukafikiri watakupenda. Hata kama walikuwa wanakutunza kwa kukuletea fedha zao nyumbani kwako, wataacha. Kwa nini? Kwa sababu umegusa maisha yao. Lakini wanaotaka kupona wanafurahia mambo haya kwamba sasa nimepata hili jambo litanisaidia niondoke hapa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kumbuka kule mwanzo tulikotoka, nilikwambia hivi, madhabahu yoyote ile unayoiona lazima iwe na kiti, iwe na kiti, iwe na meza na kunakuwa na vitu vingine. Sasa inategemea nani amekaa kwenye hicho kiti. Inategemea nani amekaa kwenye hicho kiti. Kwa sababu unaweza ukawa mchungaji, lakini katika ulimwengu wa roho aliyekalia kiti mwingine, wewe umekaa kwenye stuli na watu wanakutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tulikwenda mahali fulani, waliniomba mahali fulani, nikaenda kufundisha mafundisho kama haya, mambo haya ya madhabahu. Na usiku tulikuwa na tabia ya kuingia kanisani kwenda kuomba. Tulipokuwa tunaomba, nina tabia ya kuomba kutembea. Sasa lile kanisa ni kubwa kuliko hii madhabahu ile ni kubwa. Kwa hiyo mimi naenda madhabahuni, natoka kule narudi huku, naenda narudi. Nilipoenda mara ya kwanza nikasikia ndani mavazi ya madhabahu, nikauliza maana yake ni nini?
Nikaenda mara ya pili, nasikia sauti mavazi ya madhabahu. Mara ya tatu nasikia sauti ya mavazi ya madhabahu. Nilikuwa nimeingia na simu. Nikachukua simu, nikaenda kuna sehemu pale wameandika notes. Nikaandika pale mavazi ya madhabahu. Mimi nikajua ninapewa kufundisha juu ya mavazi ya madhabahu, kwa sababu madhabahu yote unayoiona ina mavazi yake. Kwa mfano ukienda kwenye madhabahu ya uzinzi, inayo mavazi yake. Mavazi yale kwa lugha nyingine yanaitwa mavazi ya kikahaba. Ukienda kwenye madhabahu ya uganga na uchawi, nayo mavazi yake, naye yanakuwa na rangi. Unakuta rangi nyekundu na nyeupe, rangi nyeusi na nyekundu, zote zina maana yake. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo nikataka kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi haya ya madhabahu yana maana gani? Sio kanisa la Kianglikana, usinielewe vibaya, lakini kuna mahali ambapo nilialikwa kwenda huko. Kwa hiyo niliposikia ile nikaja nikawashirikisha na watu wengine, hebu naomba tuombee madhabahu hii. Tulipokuwa tunaomba kwenye madhabahu, tukaona mchungaji aliyewahi kukaa pale kwenye kanisa amehama, halafu ameacha mavazi yake madhabahu. Ameacha, hajaacha kimwili, ameacha kiroho. Na tulitaka kujua kwa nini ameacha. Ameacha mavazi madhabahuni ili kila mchungaji anayekuja hapo asikubaliwe, akubaliwe yeye. Jawahi ona mchungaji amehama mahali watu wanasema, ah, waga na fulani bwana, waga na fulani bwana, waga na fulani bwana. Mimi yale mambo kwa kweli siyataki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tulimuomba Mungu kuyaondoa yale mavazi ya madhabahu, tukayaondoa. Vita yake haikuwa ndogo. Vita yake haikuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata mtu anaweza akakupa wewe vazi, kafikiri amekupenda, amekupa vazi, lakini kumbe ni vazi la madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali fulani nilikwenda wakaninunulia nguo fulani, sitaki nitaje nguo gani, lakini nilipolala usiku nikaota ndoto, kwenye ile nguo kuna chupa za maji nyingi ambazo ni tupu, imezunguka huku. Sasa nafanya kuchomoa na tupa zile chupa haziishi, mimi nazidi kwenda tu, haziishi zile chupa. Nikastuka kwenye ndoto sijazimaliza. Chupa za maji hizi nyingi tu nimevaa ile nguo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa sijasema, msije mkasema mchungaji huyu hapendi tumnunulie suti. Ah, ninunulieni. Mimi sijasema nyinyi. Nilikwambia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikwambia kwamba madhabahu hizi zinakuwa na kiti, zinakuwa na meza. Sasa nani amekaa? Anaweza akakaa mtu kwenye kiti hicho akazuia mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Lakini pia nilikwambia Mungu ajengi madhabahu. Madhabahu zinajengwa na watu, alafu hao watu wanamuita Mungu anayemtaka akae kwenye madhabahu. Nilikwambia kule mwanzoni na nikakupa utaratibu kanisa la Anglikana linavyojenga madhabahu. Likishajenga madhabahu, hata hapo tutakapojenga kanisa jipya, kwa neema ya Mungu tukimaliza ndani ya muda huu ambao tumepanga, tutamuita baba askofu aje asimamishe madhabahu hapo. Atajenga madhabahu na inakuwa ni ibada maalumu kabisa. Tunajenga madhabahu hapo. Sasa mambo haya yanafanyika hata kwenye ulimwengu wa giza, wanaweza wakaliwahi kanisa hilo. Na nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweza wakawahi kanisa hilo, wakajenga madhabahu yapo, wakamwita Mungu wao, akakaa hapo Mungu wao. Wakikaa hapo huyo Mungu wao, uwe na uhakika hakuna fundisho lolote hapo la kweli ambalo litawasaidia watu hao kutoka hapo. Watu wengi sana wanapenda kuhubiriwa juu ya mafanikio, kwamba njoo kwa Yesu utapata pesa. Kwa cha kwanza usije kwa Yesu kupata pesa, njoo kwanza ukutane na Yesu. Unapozungumza swala la kupata pesa ni mchakato. Nenda kafanye kazi. Usikae tu madhabahuni hapo ukasema eti nitapata hela. Nenda fanya kazi ili upate hela. Mimi nisikia anachokwambia. Ndio maana yule mama alipoenda kwa nabii yule Elisha, hakumpa hela, alimuuliza una nini nyumbani? Akamwambia nina chupa ya mafuta. Sasa madhabahu ya Mungu ndio mambo hayo inayoyafanya. Unapoenda kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu atakuuliza una nini? Utasema mimi ninafanya biashara ya kupika chakula. Kwenye biashara hiyo hiyo Mungu atajifunua na unaweza kuwatunza watu wengine. Mimi nasikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusome kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili, sura ile ya pili na mstari ule wa 13 anasema hivi. Tuanze wa 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Chukua haya maneno, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yao, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, Yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Wa 17 anasema yeye aliye na sikio, nataka uone mstari. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Bwana asifiwe. Sasa mambo haya yanapoandikwa humu kwenye Biblia, usiyatazame kimwili, yatazame kiroho. Ukiyatazama kimwili hutapata unachotaka kupata hapa, hutapata. Bwana asifiwe. Nilikuwa namwambia Pius asubuhi, nikamwambia siku zote unaposoma Biblia, yale unayoyasoma nenda kwanza kayafanyie maombi, utaanza kuona mambo haya yanaanza kuonekana. Usisome tu yakawa ya kwako moyoni. Kwa mfano Biblia unakuta imeandika mambo ya miungu ya uzinzi. Miungu ya uzinzi ukienda kisiolojia ina maana yake nyingine kabisa. Sasa wewe nenda kayaombe, hii miungu utaikuta na inazini na watu. Kama majini yanazini na watu, mapepo yanazini na watu. Kwani unafikiri ni watu wangapi ambao wanaota ndoto wanazini? Si wengi wanaota. Ila sasa kwa sababu umezini kwenye ndoto, hauwezi kuja kumwambia mtu mwingine aisee, mimi niliota ndoto nazini. Unafurahia kabisa mwenyewe. Tena ukikutana na mzungu alafu akakupiga na busu, unasema aisee, nimekutana na mzungu kaniambia I love, na mimi nikamwambia I love too, I love nini mnasemaga? I love too much. Yaani wewe umempenda sana mzungu wa kwenye ndoto. Leo nimekutana na mzungu bwana. Na watu wanaoota ndoto za namna hiyo, ndoa zao hazina furaha, hazina amani, hazina upendo, hazina, wataigiza. Hata wakilala wanaweza wakalala kitanda kimoja, lakini baba akageukia ukutani, mama akageukia mlangoni, huyu analinda na huyu analinda ukuta. Nani analala katikati? Lazima kuna mtu analala hapa katikati. Tunatakiwa tumuondoe huyu katikati ili tulale wenyewe. Sasa ndoa nyingi sana zimesumbuliwa na madhabahu hizi, na watu hawajui, wanaona kitu cha kawaida tu. Zimesumbuliwa, zimeua hizi ndoa za watu. Wako kwenye ndoa hawana furaha, hawana amani, hawana wako. Wakija kanisani unaona kama wako pamoja, lakini moyoni kwa kweli anasema aisee, acha kabisa, natamani hata niondoke. Na mimi nataka nikwambie, kuna sababu ya kuondoka kwenye ndoa yako. Kaa hapo hapo. Kama ni mapepo, shughulikia mapepo yaondoke. Umenisikia nachokwambia? Sasa kama mapepo unayaota kwenye ndoto, kwa nini miungu isije? Na bahati mbaya sana miungu hii inapokuja haiji kwa sura ya miungu, inakuja kwa sura ya watu. Inaweza ikaja kwa sura ya mume wako, inaweza ikaja kwa sura ya mke wako, inaweza ikaja kwa sura nyingine. Ukasema tu nimemuota fulani, kwa kweli hujamuota fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine ambao wanaota ndoto za namna hiyo, hata kupata kwa watoto inakuwa shida, mimba zinaharibika. Nani anaharibu mimba? Maana yake kuna roho iko pale inayojitambulisha kama mume, na wewe una mume mwingine ambaye amekuoa katika mwili. Kwa hiyo nitakushughulikia hii mimba, nitakuwa natoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa unaona maneno haya tumesoma, anatueleza kule kwenye mstari wa 17, anasema yeye ashindaye nami nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Mana ni nini? Mana ilikuwa ni chakula walichokula wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Kanani, wanatoka Misri kwenda Kanani, walipewa jangwani kile chakula kilishuka kutoka juu. Sasa ukienda kwenye Yohana sura ya 6, kasome kwa wakati wako mwenyewe. Sikumbuki ni mstari wa ngapi, lakini utaona maneno Yesu anasema chakula changu ndicho hichi kishukacho kutoka wapi? Kutoka juu. Anazungumza juu ya neno lake kwamba wale walipewa mana jangwani wakaila, na anasema vizuri, walipewa mana jangwani wakala wakafa, lakini chakula anachotupa yeye, anatupa chakula ambacho kinatoka juu kwa Baba, ambayo ni neno lake. Anayekula chakula hiki, maandiko yanasema ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani ana uwezo huu wa kusimamisha madhabahu zake, na amefanya hivyo kwenye makanisa mengi sana. Amesimamisha madhabahu hizi. Kwa nini anasimamisha? Anataka kuzuia mafundisho ya neno la Mungu, kwa sababu anajua watu hawa wakifundishwa kweli ya neno la Mungu wataokoka, wakifundishwa kweli ya neno la Mungu watapona. Naye anawaonea, anawatesa, anawavua nguo, wanatembea bila ya nguo. Watu wanaweza wakatembea bila nguo mtaani, lakini akikaa na mume wake kutwa anadela, anaenda kuoga nalo, analala nalo, analo. Na wengine wana pensi kabisa, tena ya jinzi, inafungwa kwenye kiuno mpaka inabana.
Bwana asifiwe. Nimekwambia mambo haya usiyatazame kimwili. Mambo haya ukiyatazama kimwili hautapata msaada wa kimungu. Mambo haya yatazame kiroho. Ukitazama kiroho alafu ukakaa kwenye maombi, kaombea mambo haya, utaanza kuona yanajidhihirisha. Na nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anasimamisha kiti chake huko. Naona anamwambia yule kwamba anapajua hapo ndipo penye kiti cha nani? Cha shetani. Shetani alipata wapi nafasi? Alipewa na watu, ndio maana anasimamisha kiti chake madhabahu. Lengo ni kuzuia mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Unajiuliza kwa nini watu wakihubiriwa wanakasirika? Na wengine wanasema mahubiri yake ni kusema watu, lakini sio kweli. Nilisikia mtu wa Mungu, nilienda mahali fulani kawa nafundisha mambo kama haya. Sasa mimi nilikuwa nasema wazi, lakini baadhi ya wazee wakanikasirikia, wakasema mahubiri yake ni kusema watu. Sasa sijajua mahubiri ya kusema watu nayatafuta, sijayapata bado. Na sumu ile ilikuwa inamwaga kwa nguvu sana, inamwaga na inaenea. Nikagundua shetani amekaa kwenye kiti chake, hataki watu wafungulie. Mimi nisikia anachokwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anasimamisha haya mambo huko makanisani, anayasimamisha kwa nguvu kuliko ninyi mnavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayasimamisha mambo haya kwa nguvu. Yapo. Nilikwambia Jumapili jinsi ambavyo wanatengeneza, wanaweka kenge kwenye makanisa ya watu. Mfano mmoja tumeona kwenye kanisa. Na mimi nilikuwa najiuliza kenge hao wanafanya nini? Wanazaliana wapi? Hakuna mtu hapa. Lakini kwamba Mungu akatuambia ni wachawi wameweka kenge. Kwa nini wanaweka kenge hao wachawi? Hawataki maendeleo Makongolosi. Lakini sio maendeleo tu, hawataki wachungaji wakae hapa. Wanataka kila mchungaji anayekaa hapa aonekane kama hana maana, kama hafai. Bwana asifiwe. Na nimewaahidi tutawashughulikia, hatutawaacha. Tutawashughulikia. Na tulipoomba tuliona mpaka wale kenge wanaingia kwenye nyumba gani. Mungu alituonyesha kenge wale wanaingia